Tume ya Taifa ya Uchaguzi siku ya tarehe 3 Novemba mwaka 2018 iliteua siku hiyo kuwa ni ya uteuzi kwa wagombea katika uchaguzi mdogo wa ubunge kama tunavyofahamu katika majimbo manne ya Babati mjini, Ukerewe, Simanjiro na Serengeti, pia katika kata 47 za Tanzania bara. Hiyo ni kwa ajili ya uteuzi wa madiwani. Katika majimbo hayo manne, vyama sita vya siasa vilishiriki kwa kuruhusu wanachama wao 13 kuchukua fomu za uteuzi. Vyama hivyo ni AFP, CCM, CUF, NCCR Mageuzi, NRA na AUDP. Na kwa upande wa kata, katika kata hizo 47, jumla ya vyama 14 vya siasa vilishiriki, ambapo wanachama wao 102 walichukua fomu za uteuzi. Vyama ambavyo vilishiriki katika zoezi hilo ni AAP, ACT Wazalendo, ADC, CCK, CCM, Chadema, CUF, Demokrasia Makini, NCCR Mageuzi, NRA, SAU na vyama vingine ni TLP, UDP na UPDP. Hadi muda wa mwisho wa uteuzi, kwa maana hiyo tarehe 3 Novemba saa 10 jioni kama zilivyo taratibu, jumla ya wagombea wanne wa ubunge kutoka Chama cha Mapinduzi waliteuliwa na hivyo kutangazwa kuwa wamepita bila kupingwa. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 44 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, na hiyo ni kutokana na wengine kutokurudisha fomu na wengine kushindwa kujaza fomu vizuri kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za uteuzi. Kwa upande wa madiwani katika kata 47 hadi muda wa mwisho wa uteuzi, kwa maana hiyo hiyo ya tarehe 3 Novemba saa 10 jioni, kati ya wanachama 102 ambao nimesema hapo awali kwamba walichukua fomu hizo za uteuzi, ni wanachama 73 ndio walirejesha fomu na kuteuliwa kuwa wagombea udiwani. Wanachama wengine 29 ili itimie ile idadi ya 102 waliokuwa wamechukua fomu za uteuzi hawakuteuliwa kuwa wagombea kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kushindwa kurejesha fomu za uteuzi, kutojaza fomu za uteuzi kwa usahihi, kutosaini fomu ile namba 10 ya kuheshimu na kuzingatia maadili ya uchaguzi na kukosa sifa za kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jumla ya wagombea 15 wa nafasi za udiwani pia waliwekewa pingamizi kwa wasimamizi wa uchaguzi na hivyo kupelekea wagombea 9 kuenguliwa kutoka katika orodha ya wagombea wa nafasi ya udiwani. Na kama ilivyo kawaida kwamba wagombea huwa wanapewa nafasi ya kukata rufaa pale ambapo hawakuridhika na maamuzi kwa ajili ya pingamizi walizowekewa, basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika hatua hiyo ilipokea rufaa mbili kutoka kwa wagombea udiwani. Mmoja ni kutoka kata ya Muhinda iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe na rufaa nyingine ilitoka kata ya Mnyamani iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Ilala. Katika rufaa hizo mbili, wagombea hao walikuwa wanapinga maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi kuwaondoa katika kugombea udiwani. Tume katika kikao chake kilichofanyika jana tarehe 9 Novemba 2018 kimetoa maamuzi yafuatayo kulingana na rufaa hizo. Kwanza, tume imekubali rufaa moja ya mgombea udiwani wa CUF kutoka kata ya Muhinda halmashauri ya wilaya ya Karagwe na hivyo kumrudisha mgombea katika nafasi hiyo. Lakini pia pili, tume imekubaliana na maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi katika kata ya Mnyamani iliyopo halmashauri ya manispaa ya Ilala na kumwondoa mgombea wa CUF katika orodha ya wagombea na hivyo mgombea kuendelea kuenguliwa kutoka katika nafasi hiyo. Katika uteuzi huu wa udiwani katika kata 47 kwa ujumla, sasa wagombea udiwani katika kata 41 wamepita bila kupingwa, na hivyo ni kata 6 tu ndizo zinazotarajiwa kufanya uchaguzi hiyo tarehe 2 Disemba 2018. Kata hizo ni Nkoanekoli iliyoko halmashauri ya wilaya ya Meru, Kivinje Singino Mteja, Somanga na Mitole. Hizi zote zipo katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa na kata ya Butimba katika halmashauri ya wilaya ya Bunda. Kampeni za uchaguzi zimeanza kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, na kama tunavyofahamu zitaendelea mpaka siku moja kabla ya uchaguzi, ambapo kwa mujibu wa ratiba hii itakuwa ni tarehe 1 Disemba 2018. Nitumie nafasi hii tu kuwakumbusha wenzetu vyama vya siasa na wagombea wao kuwa vinapaswa kuheshimu maadili ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2015 wakati wote wa kampeni na hata katika siku hiyo ya uchaguzi. Lakini taarifa zaidi unaweza ukazipata kupitia tovuti ya tume kwa maana ya www.net.go.tz na ofisi za tume makao makuu.